Tunashukuru Mungu tumekuja salama, angalau tukuja sisi wote wengine, lakini ndo wanatoka hivi. Nafikiri asubuhi kesho watakuwa wako hapa, lakini safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Mechi ilikuwa nzuri, hatukwenda kule kutumia nguvu nyingi kwa sababu tulikuwa tumeshafunga goli zetu 4. Alafu na kitu kingine, tuna mechi za ligi hapa, haikuwa maana tujichoshe tena, tuko na game nyingi za faida kushinda ile. Tulikuwa tumeenda kucheza angalau tulikuwa tushapata hizo goli 4. Yaani tumelinda alafu tunatafuta ile goli basi ndio tulikuwa tunafanya tu hivyo. Ni mchoko tu, safari ndefu, tumetoka mapema ndio hivyo, ni mchoko tu. Kwanza hatuangalii Misri, juu hapa mbele kuna ligi. Ligi ni zaidi kushinda Misri. Na sio kama unanielewa. Ndio maana siwezi kusemea mechi zenye iko mbali na mpako ya karibu ya mbao. Tunaandaa sisi ambao hiyo ya Misri itakuja siku yake tutaiandaa. Nimekwambia hiyo mechi siangalie, mimi niulize mbao juu mbao ndio tunacheza. Sawa. Tulikuwa sawa, hatukuwa na matatizo yote kabisa, wametupokea vizuri kama vile nyumbani. Alikuwa Mrundi wa kwetu. Matatizo ilikuwa sawa tu. Unajua mpira hautafunga kila siku. Mwe mnajua kama matokeo matatu yanakuaga. Alafu kumbuke kama na ile tumecheza nayo ni timu inatafuta pointi, huenda iko timu zenye zinaweza zikateremka. Unasema kama vile kucheza na timu ya hivyo lazima inatumia nguvu nyingi, afu na viwanja vyenyewe, alafu na matokeo. Kwa unakubali matokeo, kumbe Mungu anapanga matokeo mengi bwana. Ndio hivyo mpira tumekubali. Ya mbao. Ni match ngumu tena, lazima tufunge. Lazima tufunge juu hatuna choice nyingine ya kufanya. Sisi tunangoja tena tu draw. Juu vile tukidraw mara nyingi unakutana ile chance tuko tunaipoteza, na hatutaki kupoteza chance ndio kwa sababu Simba ndio nafasi moja peke yake inabaki nayo. Na recover vizuri, na recover vizuri kabisa. Alicheza huko umeona? Yuko sawa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.